Kwanza watu wajue hukumu ya zaka ya fitri, na nazungumza hivi kwamba watu wajue hukumu ya zakatul fitri kwa sababu watu wengine waona kama ni kitu cha mchezo tu, kwamba mtu ana uwezo wa kuweza kutoa zakatul fitri, lakini aona ni kitu cha kawaida. Na saa nyingine pamoja na kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo, aona azunguke akaombeombe ili atoe zakatul fitri, lakini yeye mwenyewe anajinyima hii fadhila. Kwa hiyo hukumu ya zakatul fitri kwanza ni wajib bil ijma. Hii ni hukumu ya zakatul fitri kwamba ni wajib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha. Kuna hadithi ya Ibn Umar ambayo iko kwenye Sahihi Muslim na hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi kwamba amefaradhisha ile ni zakatu badania, kwa sababu kuna zakati malia na zakati badania, yani zaka ya mali na zaka ya mwili. Manake mwili ndio unayofunga, umefanya saumu. Sasa katika saumu kuna vitu ambavyo ni kungwao, vitu ambavyo unavikwaa vya kawaida ambao ni atharati. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi kama hiyo ilipokewa na Tirmidhi na Abu Daudi, akasema Mtume kwamba amefaradhisha toa matalil masakin, kwa ajili ya kuwalisha maskini, kuwasaidia, manake wajisikie siku ile nayo na wao nao wanakula vizuri, na vile vile tuhratan lisaimi, kutaharishwa yule aliyefunga min allaghawi warafathi, yani upuuzi na porojo ambazo amezifanya za ambazo sizo. Maana laghawi ni porojo za kawaida, lakini rafathi ni porojo, lakini sana zalenga sana mwanadamu ana kigonjwa.
Naam.
Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Pia inaweza kutokea matamanio kama hayo, au kakaribia kushindwa nyumbani, lakini hukushindwa, swaumu ukawa nayo.
Ndio. Jamii. Naam.
Sasa zakatul fitri imefaradhishwa katika nini hiyo. Kitu cha kwanza ni kuzungumzia hukumu yake kwamba ni wajibu.
Na hukumu yake.
Na
Ahsan.